Je, unajua kwamba kama ambavyo mwili wako unahitaji chakula, ndivyo ambavyo nafsi yako pia inahitaji chakula? Na unajua kwamba kama ambavyo mwili ukikosa chakula unaanza kula mafuta, unaanza kula nini, na wakati mwingine mtu asipokuwa makini anaweza akala hata chakula ambacho sio kisafi, sio kizuri, kwa sababu tu mwili unahitaji chakula kwa nguvu. Na nafsi kadhalika vile vile ikikosa chakula, basi itakula chochote ambacho kitapatikana around kwa muda huo. Kwa nafsi nyingi unakuta zinakula vyakula ambavyo havina afya kwenye nafsi. Utajuaje kwamba chakula kina afya kwenye nafsi? Namna utakavyokuwa unaishi, utajikuta unaishi kwa huzuni, una hasira zenye sio hazitakiwi, uchungu na vitu kama hivyo vinasababishwa na nafsi kula chakula ambacho sio chenyewe. Lakini nampenda Mungu kwa sababu ameelekeza chakula cha nafsi kiwapi, ni nini, kipatikane wapi na uleje, ili uweze kuwa na afya ya kwenye nafsi yako, ukaishi maisha ya furaha na ushindi kama ambavyo Mungu alikupangia. So kwa mfano katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, ametaja hapa, afu mwishoni akasema yatafakarini hayo. Katika ulimwengu wa nafsi hapa amesema kuleni hayo, kwa sababu nafsi inakula kwa njia ya nini? Ya kula, kwa njia ya kutafakari. So amesema yaliyo ya kweli. Kweli ni nini? Kweli si ile alama uliopata kwenye mtihani kwamba kwa sababu ulipata sifuri basi kweli ni kwamba umepata sifuri. Okay? Huo unaweza ukawa ni uhalisia tu, lakini sio kweli. Ukweli sio kwamba tu kwa sababu dokta amesema wewe huwezi kupona ndio huwezi kupona. Na ukweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu limesema nini kuhusu wewe? Dokta amesema huwezi kupona, neno la Mungu linasema nini? Kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Kwa hiyo hakuna ugonjwa ambao unatakiwa kubakia mwilini. That's truth. Yes. Ukweli ni lile neno la Mungu linasema nini? Hiyo ndio Paulo anasema tafakari hayo. Alafu akasema yaliyo ya staha, sio yale yanakushusha hadhi kwamba wewe hamna lolote wakati wewe ni mwana wa Mungu. Yaliyo safi, okay? Yes. Ya kupendeza, yanayopendeza ndio ya kula katika nafsi, okay? Yaliyo na sifa njema kwamba wao hiki ni sahihi, ni njema. Ukiwako wema wowote, tunatafuta kitu chema ndio tuna tafakari na kuilisha nafsi. Sio unatafuta yale ambayo uliwahi kushindwa ukafeli ndio kila siku hayo. No, Paulo anasema yaliyo mema, kikiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. So ukianza kufuata hii kanuni, ukaanza kulisha nafsi yako kitu ambacho kinakufurahisha, kitu ambacho ni kweli kwa mujibu wa neno la Mungu, ukaacha ule uhalisia ambao uko, utajikuta sasa unaanza kuishi maisha ambayo una furaha na furaha ya kweli, sio ya kinafiki wala sio ya kufurahia uovu, lakini furaha ya kufurahia wema wa Mungu katika maisha yako. Swali, unalisha nafsi yako nini? Na utajuaje unakula chakula kizuri au kibaya? Karibu.